Ni kutokana na safari ambayo ilionekana ya kawaida na baadaye kugeuka somo kubwa duniani kote. Na hii ni baada ya mhudumu wa ndege ya Air France inayotoka Ufaransa kuelekea Burkina Faso, huyo mhudumu kumnyanyasa au kumdharau mtu mwenye rangi nyeusi, mtu mtulivu, hana baya na mtu, na ni mtu ambaye anapenda na watu, anapenda kukaa na watu, lakini anapenda kupata mawazo tofauti tofauti kwa watu. Si mwingine ni Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso. Safari yake ilikuwa ni ya kidiplomasia huko nchini Ufaransa. Kulikuwa na kikao kikiendelea kuhusiana na mijadala inayohusu dhahabu. Lakini baada ya kikao hicho, Burkina Faso president, yani rais wa Burkina Faso, panga safari ya kutoka huko Ufaransa kuelekea nchini kwao. Alikuwa hana walinzi, alikuwa hana msafara wowote ule, alikuwa yeye kama yeye katika hiyo safari ya Ufaransa. Rais huyo wa Burkina Faso alienda akapanda ndege ya Air France na kukata siti ya mbele, yani class A. Na inavyoonekana yeye ndiye alikuwa amemalizia kufunga siti zote za class A, na ni mtu pekee ambaye alikuwa amekaa mwenye rangi nyeusi, nikimaanisha kwamba Mwafrika pekee alikaa katikati ya wazungu katika hiyo ndege ya Air France. Basi ikatokea kuna mkurugenzi mkubwa sana kutoka huko Ufaransa alikuja kwa kuchelewa pale terminal, yani uwanja wa ndege, na naye alikuwa akidai kukaa siti ya mbele, yani class A, ambako huwa watu wenye hadhi wanastahili kukaa. Akaonana na mhudumu huyo ambaye anaitwa Kurare, akamwambia na kumweleza kwamba mimi hitaji langu ni kukaa class A. Na mhudumu huyo akamwambia yule mkurugenzi mkubwa kuambia kwamba nafasi kwa bahati mbaya zimejaa. Lakini kabla ya kufanya majibizano yoyote, mhudumu huyo akasema hebu ngoja kwanza nikaangalie usawa, aidha naweza nikapata nafasi huko mbele. Na mhudumu huyo moja kwa moja akasogea na akaingia katika zile siti za mbele, na bila kujua nani anayemkazia macho, basi macho kwa macho wakatazamana yeye na Ibrahim Traore mwamba, yani captain wa Afrika.